Shalom shalom, watu wa Mungu, nataka nikufundishe misingi mitatu ya miujiza ya Mungu. Maisha yako Mungu anahitaji uone miujiza ili uanze kumwamini kwamba yeye yupo anatenda, wala si mazingaombwe. Watu wengi hapa duniani wanachanganya miujiza na mazingaombwe ya shetani. Mungu muujiza wake unaleta matokeo ambayo utabadili maisha yako, lakini shetani mazingaombwe yake utaona kama umepata kitu, lakini mwisho wa mwisho kitaondoka na utabaki unaangamia. Lakini leo nataka nikupe siri tatu za miujiza ya Mungu. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uamini kwamba wewe ni kiumbe kilichofanywa na Mungu, kilichofinywangwa na Mungu. Kwa hiyo kwenye historia ya maisha yako hapa duniani, amini kwamba Mungu amekupa nguvu, uwezo na uweza wa ajabu wa kupokea kupitia ufunuo wa Mungu ili upate chochote kile unachokihitaji hapa duniani. Lakini pia lazima uamini kama mtu ambaye unaanza kumwamini Kristo, anza kuamini kwamba miujiza ya Kristo ipo na inafanya kazi na itaonekana kwenye maisha yako. Kumbuka kwenye maandiko matakatifu imeonyeshwa dhahiri jinsi Mungu Yesu Kristo alivyokuwa anatenda miujiza mwanzo mwisho. Kwenye Injili ya Yesu Kristo miujiza ndio ilimtambulisha na ikafanya dunia nzima itambue uwepo wake, kwa sababu viwete walitembea, viziwi walisikia, vipofu waliona, maisha ya watu wengi yalibadilishwa. Na mimi nataka nikupe uhakika, Injili ya Yesu Kristo dakika hii ninavyotamka inaanza kufanya miujiza, ishara na maajabu kwenye maisha yako. Lakini pia cha tatu, lazima uamini kwamba kutokana na imani ya kimungu, acha mashaka yoyote juu ya Mungu, acha kuwa na maswali, acha kuwa na dauti, tengeneza msingi wa imani kwamba chochote kile unachokihitaji hapa duniani Mungu anaweza kukutimizia bila kujali ni kitu gani. Unapoongeza kiwango chako cha imani, ndio maana Yesu akasema unaweza kuhamisha huu mti ukajitupa baharini, una uwezo wa kuamsha mlima, una uwezo. Kwa hiyo mlima ni kitu ambacho kwa akili ya mwanadamu wa kawaida anasema mimi nitauambiaje mlima ng'oka? Lakini Yesu anakwambia ukiwa na imani utafanya hivyo. Sasa nataka leo tuache maswali, tuache hofu, tuache mashaka, tuanze kuongeza kiwango chetu cha imani kupitia Yesu Kristo mwenyewe, kwamba lolote tuliombale kwa jina lake tukiwa na imani litatimia bila mashaka. Na mimi natamka leo, chochote kile unachokifikiria na unachokihitaji kwa jina la Yesu Kristo umeshakipokea na utastawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.